Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi yaionya Japani kuipa Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema hatua ya Japani kutoa mfumo wa ulinzi wa anga aina Patriot kwa Ukraine itakuwa na majibu makali. Amesema hilo linatishia kuharibu uhusiano wa Japani na Urusi. Wiki iliyopita Japani ilisema inajiandaa kupeleka mifumo hiyo ya ulinzi wa anga nchini Marekani baada ya kupitia kanuni za usafirishaji wa silaha zake. Licha ya kanuni za taifa hilo la Asia kuizuia nchi hiyo kusafirisha silaha kwa nchi zilizo vitani, inaweza kuifaidisha Ukraine sio moja kwa moja kwa kuipa Marekani silaha ili Marekani izisafirishe mjini Kiev. Mahusiano kati ya Moscow na Tokyo ambayo tayari yanayumba yamezidi kuingia doa tangu Urusi ilipotuma maelfu ya wanajeshi wake nchini Ukraine Februari mwaka 2022. Baada ya hapo Japani ilijiunga na washirika wa Magharibi kuiwekea vikwazo Urusi kufuatia hatua yake hiyo. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa India amekutana na rais wa Urusi. Huyu si mwingine ni Subrahmanyam Jaishankar. Amekutana Jumatano na rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa ziara yake siku 5 nchini Urusi. Wakati wa mkutano huo, Putin amesema kuwa uhusiano kati ya nchi hizo unaendelea vizuri hata katika nyakati za misukosuko. Putin ameongeza kuwa atamuarifu mjumbe huyo wa India kuhusu vita nchini Ukraine ambavyo waziri mkuu wake Narendra Modi amekuwa na msimamo usioegemea upande wowote kuvihusu. Taarifa kutoka ikulu ya Kremlin imemnukuu Jaishankar akisema kuwa ni muhimu kwa mataifa hayo mawili kufanya ushirikiano endelevu wa kibiashara na kwamba mataifa hayo yanahitaji kufikiria jinsi ya kufanikisha hilo. Jaishankar pia alikutana na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov ambaye amesema walijadiliana kuhusu uwezekano wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na utengenezaji wa pamoja wa aina ya silaha za kisasa. Kwingineko, Japan imekuwa mfadhili mkubwa wa tatu wa msaada kwa Ukraine mwaka huu, ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Ukraine imetangaza. Wanasema Japani ni mfadhili wa tatu kwa ukubwa wa misaada ya kifedha kwa Ukraine mnamo 2023. Bajeti yetu ilipokea dola bilioni 3.7 kama ufadhili wa upendeleo na ruzuku. Wakati huo huo, naibu wa Verkhovna Rada, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya fedha Yaroslav Zheleznyak ameongeza kuwa mwaka ujao Kiev inatarajia kupokea takriban dola bilioni 2 kutoka Tokyo. Ameeleza kuwa Japan imekuwa ya tatu katika suala la fedha zilizotengwa kwa ajili ya Ukraine. Nafasi ya kwanza ni AU ambayo ilitoa dola bilioni 19.93 ikifuatiwa na Amerika ambayo ilitoa dola bilioni 10.9. Hapo awali Zheleznyak ilitangaza kuwa Ukraine ilipokea jumla ya dola bilioni 42.5 kutoka kwa washirika wa kimataifa tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Serikali ya Japani imetangaza mara kwa mara utoaji wa misaada kwa Ukraine moja kwa moja na kupitia programu za Benki ya Dunia. Bajeti ya Ukraine ya 2024 ina upungufu wa dola bilioni 43.5. Kulingana na waraka huo, Ukraine lazima ipokee michango ya nje ya dola bilioni 41. Hata hivyo, baadhi walielezea wasiwasi wao kwamba bajeti inaashiria michango zaidi ambayo washirika wa magharibi wamejitayarisha kutoa. Wasiwasi huu umeongezeka hivi karibuni kwa sababu viongozi wa AU hawakuweza kufanya uamuzi juu ya ugawaji wa mipango wa msaada wa miaka 4 wa euro bilioni 50 kwa Ukraine wakati wa mkutano wa hivi karibuni wa Umoja wa Ulaya. Bajeti ya mwaka huu pia ilijumuisha upungufu wa rekodi ya juu ambayo Ukraine haikuweza kuharamia yenyewe. Wakati huo huo, Rada ya Verkhovna iliongeza matumizi ya kijeshi mara mbili mwaka huu. Waziri mkuu wa zamani Nikolai Azarov alibainisha kuwa uchumi wa Ukraine sasa wanaweza kuishi tu kwa misaada ya fedha kutoka nje. Vilevile inaelezwa kuwa Urusi inaweza kushinda Ukraine wakati sera ya kigeni ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden imeshindwa. Mtafiti wa historia wa Uingereza, mwandishi profesa wa historia katika chuo kikuu cha Harvard Neil Ferguson anasema kwenye mahojiano na toleo la Uhispania la El Pais. Anasema tangu tulipoanza kuwapa Ukraine silaha tuliwapa vya kutosha kutopoteza, lakini haitoshi kushinda. Sasa uungwaji mkono wa magharibi kwa Kiev unapungua. Ukraine inaishiwa na risasi mwaka mmoja kabla ya Rais Donald Trump kupata ushindi katika uchaguzi wa rais, wakati Urusi ambayo ina rasilimali nyingi na malighafi inaweza kushinda vita. Sera ya mambo ya nje ya utawala wa Biden imeshindwa, inafanya Trump aonekane mzuri, mtaalamu huyo amesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, baraza la mawaziri la Uhispania limeidhinisha makubaliano ya tume ya Ulaya kuipatia Ukraine msaada wa kifedha wa mamilioni ya dola. Waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares Ameandika kwenye ukurasa wake wa X. Anasema serikali imeidhinisha makubaliano kati ya Uhispania na EC ya kutoa kiwango cha juu cha euro milioni 237.5 kama msaada wa kifedha kwa Ukraine mnamo 2024 na 2027. Hispania inasalia na nia thabiti ya kuunga mkono Ukraine katika ulinzi wake wa amani, uhuru, mamlaka na uadilifu wa eneo. Wakati hayo yakijiri kwa upande wa taifa la Spain, taifa la Ukraine linaendelea kupokea msaada wa kifedha kwa Ukraine kutoka kwa washirika wa Magharibi. Na kwa takwimu ni kwamba tangu Februari 24, msaada ambao amepata ni dola bilioni 73.6 kwa mwaka 2022. Mwanachama Verkhovna wa Ukraine Yaroslav Zhelezniak anasema tangu mwanzo wa vita Ukraine imevutia dola bilioni 73.6 kwa bajeti ya serikali kutoka kwa washirika wa kimataifa. Kati ya hizi dola bilioni 42.5 alipokea mwaka huu. Hapo awali waziri wa fedha wa Ukraine Sergei Marchenko alisema kuwa mamlaka ya nchi hiyo imepunguza maombi yao ya msaada wa kigeni wa mwaka ujao kutoka dola za Kimarekani bilioni 41 hadi takriban dola bilioni 37. Pia kwa mujibu wa afisa huyo, ni muhimu kupunguza matumizi ya umma mara kadhaa ili kuweka Ukraine kwenye msingi wa vita. Bajeti ya serikali ya Ukraine ya 2024 inajumuisha nakisi ya dola bilioni 43.5. Kulingana na waraka huo, mikopo ya nje ya nchi inapaswa kufikia dola bilioni 41. Hata hivyo, kuna wasiwasi kwamba bajeti ina mapato zaidi kuliko washirika wa Magharibi ambao wako tayari kutoa. Katika siku za hivi karibuni, wasiwasi huu umeongezeka zaidi na ukweli kwamba wakati wa mkutano wa kilele wa AU wiki iliyopita, viongozi wa AU walishindwa kutatua suala la kutenga euro bilioni 50 kwa Ukraine chini ya mpango wa miaka 4 wa kusaidia nchi, na Congress ya Marekani bado haijaidhinisha kifurushi cha msaada cha dola bilioni 61 kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado tunaendelea kutizama kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, maandalizi bado yanaendelea kwa mkutano wa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini bado haujafika wakati wa kufanya hivyo, kwani masuala kadhaa yenye utata hayajatatuliwa. Naibu waziri wa mambo ya nje Levente Magyar anasema kwenye mahojiano na gazeti la Nemzet. Anasema, "When preparing for a meeting between Volodymyr Zelensky and Viktor Orban, we set a condition that we should first negotiate how to settle at the negotiating table. We have not yet reached such a point, and therefore this meeting will be untimely now, but we are working on it. The Ukrainians have taken some steps to meet our claims." Wakati wa kuandaa mkutano kati ya Volodymyr Zelensky na Viktor Orban, tuliweka sharti kwamba tunapaswa kwanza kujadili jinsi ya kutatua migogoro kwenye meza ya mazungumzo. Bado tujafikia hatua kama hiyo, na kwa hivyo mkutano huu haungekuwa na wakati sasa, lakini tunalifanyia kazi. Wananchi wa Ukraine wamechukua baadhi ya hatua kutimiza madai yetu, naibu waziri wa mambo ya nje alisema. Katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, Orban hajafanya mikutano yoyote inayofaa na Zelensky, na tofauti na viongozi wengine wa nchi wanachama wa AU, hajawahi kutembelea Kiev. Mara moja alibadilisha misemo michache katika mkutano wa kilele wa AU huko Brussels, ambapo rais wa Ukraine alitembelea kama mgeni, na mnamo Disemba 10 walikuwa na mazungumzo mafupi huko Buenos Aires kando ya sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Argentina Javier Milei. Huko Orban alipokea mwaliko kutembelea Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tutazame taarifa kutoka ikulu ya Kremlin ya Urusi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ana uhakika kwamba fedha zaidi zilizotengwa na nchi za Magharibi kwa ajili ya Ukraine hazitabadilisha mkondo wa matukio katika operesheni maalum ya kijeshi. Anasema pesa hizi haziwezi kubadilisha mkondo wa matukio kwenye operesheni maalum ya kijeshi. Peskov aliviambia vyombo vya habari, tunasonga mbele nayo, kwetu sisi jambo la msingi ni kufikia malengo yaliyo mbele yetu. Msemaji wa kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akitoa maoni yake kuhusu mipango ya dharura ya Umoja wa Ulaya ambayo kulingana na Financial Times inatazamia msaada wa kifedha wa euro bilioni 20 kwa Ukraine. Kwa maoni yake, Marekani na Ulaya tayari wamegundua kwamba sehemu kubwa ya fedha hizi ni kuwa ni nyara. Anasema wazungu na Waamerika wanaelewa kikamilifu kiwango cha rushwa nchini Ukraine, wanatambua kwamba sehemu kubwa ya pesa hizi inaibiwa. Uongozi wa nchi zinazotenga fedha pia unajua hili, na muhimu zaidi, hii inazidi kuwa wazi na itakuwa wazi zaidi kwa walipa kodi wa nchi hizo. Hawataipenda, Peskov anaamini. Bila shaka tunaelewa kuwa Umoja wa Ulaya unakabiliwa na mkanganyiko mkubwa ndani yake juu ya suala la kuendelea kutenga fedha. Zaidi ya hayo, kwa kuwa fedha hizi hazikukusudiwa kuundwa, pesa hizi zimetengwa ili kuendeleza vita na kuendelea kusaidia serikali ambayo inatumia kwa madhumuni yasiyojulikana na kwa ufanisi usiojulikana, Peskov alisema. Kwingineko, Kiev inapanga kutekeleza operesheni ya uongo ya bendera inayohusisha utumiaji wa vitu vya sumu vilivyotengenezwa magharibi ili kuishutumu Urusi kwa madai ya matumizi ya silaha za kemikali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, anasema hakuna chochote kwa maelezo madhubuti kuhusu Bucha, hakuna majina, hakuna tarehe za kuzaliwa, hakuna data ya passport, hazipo, hakukuwa na chochote kwa sababu jambo zima lilikuwa ni operesheni ya bendera ya uongo. Utawala wa Kiev unapanga kitu sawa wakati huu, wanaweza kuandaa uchochezi mwingine dhidi ya Urusi kwa kutumia vitu vya sumu vilivyotengenezwa na Magharibi ili kuanzisha kampeni mpya ndani ya miundo ya Umoja wa Mataifa na vyombo vya habari vya ulimwengu kuishutumu nchi yetu kwa madai ya makusudi matumizi ya silaha za kemikali, mwanadiplomasia huyu alisema. Zakharova anasema kuwa kwa mujibu wa taarifa zilizopo, huduma ya usalama ya Ukraine SBU inashiriki kikamilifu kwenye maandalizi ya tukio hilo la uongo la bendera na imeomba ushirikiano wa kampuni ya Kiukraine ya Relab yenye makao yake makuu Kiev. Ina taaluma katika uagizaji wa vitendanishi vya kemikali na vitangulizi. Mnamo Oktoba Novemba 2023, Ukraine ilinunua nchini Ujerumani sehemu ndogo ya vitendanishi hivyo vya kemikali iliyo na nitrogen na inayozalishwa na kampuni ya Marekani ya Honeywell. Kampuni hiyo ya Marekani lakini ipo katika jiji la Ujerumani. Wakati huo huo, alibainisha kuwa kemiko hizo zimejumuishwa katika kiambatanisho cha kemikali cha mkataba wa silaha za kemikali na inategemea tamko la kila mwaka. Jukumu la Ukraine katika ajenda ya kimataifa ya Magharibi, kulingana na mwanadiplomasia huyo, huku kukiwa na uchovu wa ulimwengu na utawala wa Kiev na kupunguzwa kwa misaada ya kifedha na kijeshi kutoka Magharibi, Kiev ina hamu ya kutosha kuchukua hatua zozote ambazo zinaweza kurudisha mzozo wa Ukraine kwenye vichwa vya habari na katika kilele cha ajenda ya kimataifa. Anasema utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaendelea kutekeleza kwa hamu maagizo ya mabwana zake wa ng'ambo ya kupigana vita na wa Ukraine wa mwisho. Hawajali hata kidogo matokeo ya operesheni hii ya uongo ya bendera, kama vile hawakujali hata kidogo kuhusu matokeo ya kutumia makombora ya uranium iliyopungua ambayo yaliwasilishwa kwa utawala wa Kiev na Uingereza. Zelensky na genge lake lote hawajali matokeo ambayo watu wao wenyewe watapata ikiwa operesheni ya uongo ya bendera inayohusisha kemikali zenye sumu kali inatekelezwa, Zakharova alihitimisha. Kwingineko, serikali ya Ukraine italazimika kukubali kupotea kwa baadhi ya maeneo iwapo kutasitishwa kwa mapigano na Urusi. Michael, waziri wa jimbo la mashariki mwa Ujerumani la Saxony, anasema katika kesi ya usitishaji vita, Ukraine inaweza kwanza kukubaliana na ukweli kwamba baadhi ya maeneo hayatafikiwa na Ukraine kwa muda, ameambia magazeti ya Funke Media Group. Kulingana naye, kama katika migogoro mingine mikubwa, kutafuta suluhu ya mwisho kwa Ukraine itachukua muda. Afisa huyo mkuu kwa mara nyingine tena ametoa wito kwa uongozi wa Ujerumani mjini Berlin kuchukua hatua za kidiplomasia kuhusiana na Ukraine. Anasema msimamo wa kimsingi wa serikali ya Ujerumani ni hatutaki mazungumzo, tunataka kukabidhiwa silaha. Wamarekani wameenda mbali zaidi, wamegundua kuwa hii siyo njia ya kushinda vita. Bloomberg iliripoti mnamo Novemba 24 ikitoa mfano wa kura za maoni kwamba watu wengi zaidi nchini Ukraine wanakuja na wazo kwamba makubaliano ya ardhi kwa Urusi yanaweza kuwa bei isiyoepukika kwa amani, ingawa hadi sasa maoni yao yanasalia kwa maoni ya wachache katika jamii ya Kiukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine vipo kwenye hali ngumu kwenye maeneo manne ya mstari wa kuhusika kwenye eneo la vita. Kamanda wa vikosi vya chini vya jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi anasema hali ya mashariki bado ni ngumu, ameandika kwenye channel yake Telegraph. Afisa huyo wa kijeshi alisema kuwa kwa sababu hatua kali za jeshi la Urusi, jeshi la Kiukraini linakabiliwa na shida katika Artemovsk, Krasny Liman, Kupiansk na maeneo ya kaskazini. Mwanzoni mwa wiki iliyopita, Syrskyi pia ilisema kuwa hali ya mashariki ilikuwa ngumu kwa vikosi vya Ukraine. Mnamo Disemba 25, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitangaza ukombozi kamili wa Marinka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika mkutano na Rais Vladimir Putin. Siku iliyofuata, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny alithibitisha kujiondoa kwa jeshi la Ukraine katika mji huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Marekani kwa kutuma kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Kiev inaonyesha dhamira yake ya kupigana na Ukraine wa mwisho, lakini Washington inapaswa kuelewa ubatili wa juhudi za kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita. Ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi umemkariri balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov akisema kupitia Telegraph.
Anasema Washington inatuma zawadi ya umwagaji damu ya mwaka mpya kwa Kiev. Kwa mara nyingine tena inaonyesha uaminifu wake kwa dhana ya vita, kupigana na Kiukraine wa mwisho, lakini pamoja na nyongeza ndogo, ili mradi kuna pesa za kutosha, alisema akitoa maoni yake kuhusu hatua ya hivi punde ya Marekani ya kutoa hadi dola milioni 250 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Utawala hauwezi kujizuia kuona mafanikio ya wanajeshi wa Urusi. Hata hivyo, maafisa wanaogopa kukiri mafanikio makubwa ya Urusi katika kumkomboa Marinka. Kila kitu kinatolewa nje. Ushindi wa wachawi wa Kiukraine unawekwa kwenye maonyesho. Tuna imani kwamba Washington ilielewa ubatili wa juhudi za kutushinda kwenye medani ya vita, mwanadiplomasia wa Urusi aliendelea. Hata hivyo, wanausukuma utawala wa vibaraka kwenye shimo na kusababisha maelfu ya raia wa kawaida wa Ukraine kuuawa kwa hakika. Kwa safu zisizo na mwisho za kile kinachoitwa mfuko wa misaada, Marekani inathibitisha kutojali kwake hatima ya kata zake. Kulingana na Antonov, ugavi mpya wa silaha hauwezi kubadilisha hali nchini na hakuna shambulio moja la kigaidi la wanajeshi wa Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi litakalobaki bila jibu la uhakika. Vifaa na risasi zote za NATO hazitatatuliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.